Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. And I'm very happy with you guys for a great support that you are giving me. And if you are a new member, please remember to subscribe, to like this video. Like this video automatically. When you like the video, you have supported me automatically. So today's is that Gladys Wanga kakataliwa Kisumu in a place known as Ahero. Na kukataliwa kwa Gladys Wanga kumezua tumbo joto, kwa maana Gladys Wanga alikutana na gavana wa hayo maeneo na wakawa wanazungumzia ya kwamba ni lazima wawe ndani ya serikali, yani maana yake ni kwamba ni lazima wapige kura two term, na ndiposa wakaenda kukuwa na kongamano pale Kisumu, lakini walipokuwa wakizidi kuongea watu wakaanza kusema Babu Owino, Babu, Babu, Babu. Na Gladys alipojaribu kuwanyamazisha, nao wakawa wamezidi hadi wakashindwa kustahimili na Gladys akatoweka. So watch this video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and to share. Please do so as you are supporting the work that I'm doing on this channel. Thank you.
Nobiro ka to antie. Omiyo kawuono ka jakom mar chama nobiro Kisumo, to kaka ung'eyo ni MCAs kawuono yawo assembly gidich kocha takelo ujumbe margi kaachiel gi Ken Ahero ukawo. Wan wabiro ka gi jakom. Jakomwa mar chama en Wanga. Party leader marwa en Dr. Oburu. Winj wechegi maber. Jodalawa.
Gin gidwa ni jowa odog e ndara, wadog e maandamano, wadog e maandamano, wadog e maandamano. Uyie wadok e maandamano. Uyie wadok e maandamano. Adieri mar wach sani, king'iyo joma wan go kacha, adieri mar wach, king'iyo jomoriedo kacha te, Agwambo Nyalege mane nyalo nyago wuoyi ma koro nie loch sani ni. Mano e adieri mar wach. Wadwa pili, wadwa dok e opposition, wan wasebedo e opposition higni gi te. Wan gi kama wadhiye 2027, waol gi opposition, jomoko wadhi e opposition, wadwa loso sirikal mondo wadhi kanye mbele. ODM! Tuko tayari? ODM! Tuko tayari? Walauru badwa yamo.
So kitu ambacho kinafanyika kwa chama cha ODM ni kitu naweza sema ya kwamba ni kitu ambacho si kizuri sana, na Edwin Sifuna anazidi kupata umaarufu kwa hakika. Kuna siku nilisema ya kwamba ukipiga chura teke si kwamba umemkomoa, la hasha, bali umemzidishia mwendo, mtazamaji. Na ndiposa unaona kwamba kutimuliwa kwa Edwin Sifuna kwenye chama cha ODM kuwa kama SG wa chama kwa hakika kimemsaidia mahali pakubwa na kimempa umaarufu kila kukicha. Na ndiposa unaona ya kwamba nimeanza kupiga taswira zangu za haraka haraka na imagine Edwin Sifuna akiwa ameshikana na Rigathi Gachagua huku akiwa kwenye chama cha opposition ama opposition, nini hasa kitaweza kufanyika? Kwa sababu unapoangalia jinsi mambo yanaenda si mazuri hata kidogo. Mtazamaji, unaona kwamba hii Jumamosi ambayo hii wiki ambayo tuko nayo, Edwin Sifuna ameandaa mkutano mkubwa sana pale mji wa Kakamega, na anasema ya kwamba watu wajitokeze kwa fujo, wawe wengi mno, si fujo ya vita bali fujo ya wingi wa watu. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna watu kwenye serikali wanampinga, wanasema ya kwamba asije akadhubutu kuandaa mkutano Pale Kakamega. Unazungumzia mtu kama Wetangula pia amezungumzia hilo jwanga, Mudavadi pia amezungumzia hilo swala, na pia gavana wa Kakamega pia ameweza kuzungumzia hilo swala, akasema ya kwamba mtu asijaribu kuandaa mikutano wake ama kongamano lake mahali pale. Na si huyo peke yake, hata gavana wa Mombasa pia alionya tu akasema ya kwamba Edwin Sifuna asidhubutu kuja kukawa na akili ya kupeleka mkutano pale Mombasa, kwa sababu Mombasa ni ngome ya ODM na ODM ni moja ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Lakini cha kushangaza ni kwamba Edwin Sifuna Jembe Jabali amesema liwe liwalo, ni lazima ataandaa mkutano ama ni mkutano utaandaliwa pale Kakamega. Baada ya Kakamega kuna mikutano mingi tu ambazo amezipangia zitaweza kufanyika kwa huu mwaka ama huu mwezi ambao tuko nao. Na unaangalia pale Kitengela jinsi mambo yalikuwa, watu walikuwa wengi, na ukiangalia Kitengela na Tononoka utaona ya kwamba ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Tononoka watu walikuwa kuhesabika tu, na ni pale ambapo Oburu Odinga alikuwepo na viongozi wengine ama watu wanaomfuata nyuma wakiwa pale, akawa amekataliwa. Jana tumeona Gladys Wanga akiwa amekataliwa Kisumu, Kisii pia tukaona pia Wakisii wakiwa wamemkataa ama watu kutoka kaunti ya Kisii wakiwa wamekataa gavana wao wakisema ya kwamba yeye ni msaliti, wanataka Babu na Edwin Sifuna. So unaona ya kwamba hizo ni ngome ambazo zimekuwa zikiwika sana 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 kwa ODM, na ni ngome ambazo zimeweza kusaidia sana ODM kuwa maarufu. Nazungumzia ngome ya Western Region, Kisii na hata Pwani ama Mombasa pia imekuwa ngome ya Raila Amolo Odinga. But so now as we are talking now, it seems like Gladys Wanga anaenda kubaki hajui atakimbilia wapi ama atafanya lipi, kwa sababu anaona ya kwamba mambo yanazidi kuchemka. Na we imagine tu hawa watu wameweza kuungana pamoja na wakaweza kuunda chama ambacho kitakuwa chama kimoja. I think ni chama ambacho kitakuwa na usemi mkubwa sana, na wajua ya kwamba au watu wote ambao tunawazungumzia ajenda yao ni moja tu, ya kwamba Ruto must go home. Hiyo ndiyo ajenda iliyo ajenda kuu, na hicho ndicho kitu ambacho wanang'ang'ania each and every time kuhakikisha ya kwamba Ruto ameenda muhula mmoja, na ndiposa utaona ya kwamba hata waking'ang'ana hayo maandamano yakiandaliwa, kwa sababu vijana wamesema ya kwamba watajitokeza na kuunga Rigathi Gachagua mkono. So imagine Rigathi Gachagua na Gladys Wanga, not Gladys Wanga, Edwin Sifuna wameweza kukua pamoja na kuunda timu. Kwa hakika nini hasa kitaweza kufanyika? Na ndiposa anasema Edwin Sifuna ndiye dawa yao. Na ukiangalia not Natembeya, ukiangalia governor ama waziri aliyekuwa governor lakini kwa sasa ni waziri ambaye ni Oparanya, amesema ya kwamba yeye hajapinga lolote ama hajakataa kauli ya kusema Edwin Sifuna aende Kakamega. Yeye hana tatizo lolote. Edwin ameruhusiwa kuzunguka taifa lote la Kenya kwa sababu yeye ni Mkenya. So thank you for watching me. If it is your first time, please remember to subscribe. Thank you. May God bless you.
Gin gidwa ni jowa odog e ndara, wadog e maandamano, wadog e maandamano, wadog timo maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Adieri mar wach sani, king'iyo joma wan go kacha, adieri mar wach, king'iyo joma oriedo kacha te, Agwambo Nyalege mane nyalo nyago wuoyi ma koro nie loch sani ni. Mano e adieri mar wach. Wadwa dhi ni wadwa dok e opposition, wan wasebedo e opposition higni gi te. Wan gi kama wadhi e 2027, waol gi opposition, jomoko wadhi e opposition, wadwa loso
Samoei Ruto, Oburu Oginga. Mrengo mar ariyo, Atieno Wanga.
One time, one time.
Party leader marwa en Dr. Oburu Oginga.
One time.
Adwa ni uwinj wechegi maber. Jodalawa. Ahero adwa ni uwinj wechegi maber. Kenya ka, siasa osepogore mrengo ariyo. Mrengo mokwongo en broad based government kotelne gi William Samoei Ruto, Oburu Oginga. Mrengo mar ariyo en mrengo mar Gachagua.
Mano chai mumadho kendu.
Emomiyo uneno joma chandowa masani go koko.
Uduoko, uduoko.
Kaka a disciplined member of the party, ka party oseyalo, maneko yalo, jakom wan weche ma joneko owacho ema waluwo. Jahero moyie gi weche ma neko osekalo ting'na badgi malo fwana mana ka jakom oneno.
One time.
Kendo kata mang'eny go jakom warwaki.
Sifuna, Sifuna.
Erokamano.
Aya, wan gi Edwin Sifuna ka afwaya, wan gi Nyangoya kacha, wan gi.